Kuna AI nyingi sana za kutengeneza picha, lakini AI ya leo itakushangaza kwa sababu ya mambo ambayo itafanya. Hii video unaiona hapa sio video ambayo imetengenezwa na Veo 3, wala hiyo picha unayoiona hapo sio picha ambayo imetengenezwa na kwa kutumia AI nyingine ambazo umewahi kutumia. Sasa hii AI inakuwa na maajabu mengi sana, tofauti na ambayo tumezoea kuona katika AI nyingine, kwamba unakuwa unatengeneza kwamba baadhi ya AI inatakiwa ujue kwamba zina madhaifu ambayo yanakuwa yako built in kwenye app au kwenye AI zenyewe, ambapo zinakuwa zinashindwa kufanya baadhi ya vitu. Kwa mfano kitu kama kutengeneza sura ile ile au kurudia kutengeneza kitu kile kile kwa kutumia prompt ile ile inashindwa, lakini AI inaweza kufanya vitu kama hivyo hapo. Kama huja subscribe, hakikisha kwamba umesubscribe, itakusaidia pale ambapo utakuwa una post video, utakuwa ni mtu wa kwanza kupata video zetu. Kisha kwanza utafungua application yako. Mimi nimetumia ChatGPT kutengeneza prompt. Sasa kama unaweza kubuild prompt ya kwako mwenyewe, unaweza ukatengeneza pia kwa kutumia either ni AI, ukatumia fikra zako tu peke yako ukatengeneza prompt ambayo ni nzuri. Alafu baadaye ukishatengeneza prompt sasa utaenda kuipaste. Mimi hapa nimetumia ChatGPT, unaweza kutumia AI nyingine kama Claude AI. Na kwa nini tunatumia AI kutengeneza prompt? Kwa sababu prompt zinazotengenezwa na AI ni prompt nzuri ambazo zikipelekwa kwenye AI nyingine ya kutengeneza picha zinaweza kutoa kitu kizuri tofauti na ambavyo ukitumia maelezo yako mwenyewe kutengeneza picha. Ukishafungua sasa, mimi nimemuomba nitengeneze kwa sababu hapa ni tutorial, sikuwa na idea tofauti. Nimuomba tu ili anitengenezee kitu ambacho naweza nikakitumia kwenye kuillustrate video kama hii hapa. Alivyonipatia kitu kama hicho hapo, nikakikopi, nikaenda kupaste kwenye application, kwenye sehemu, kwenye website, kwenye AI yenyewe. Ukisha paste hapo, kutakuwa kwenye AI interface itakuwa ina vitu mbalimbali, ina vitu tofauti tofauti ambavyo unaweza vikakusaidia wakati wa kuedit picha yako. Vitu kama vile kama kuna resolution hapo unaweza kutumia star, unaweza kutengeneza landscape au portrait mode au square mode, au unaweza kutengeneza video. Lakini hii ni pia kumbuka kwamba hii nimekuambia pale mwanzo kwamba sio video, so AI kutengeneza video, lakini inaweza kutengeneza video kutokana na picha ambayo unaweza kutengenezea hapa pia. Ukitest, ngoja nikuoneshe baadhi ya vitu ambavyo inaweza kufanya hapa. Mimi nimempatia prompt alafu nimemwambia generate picha. Hivyo umeweza kugenerate, haikuchukua muda mrefu sana, imeweza kwa muda mfupi, afu baadaye ikanitolea kitu kama hicho hapo unachokiona. Imenipatia picha mbili, inakupatia picha mbili ambapo utachagua ipi utataka uitumie. Haya sio maajabu pekee ambayo tunataka tuyaone. Sisi ambao tunataka tukione, nataka kuonyesha kitu kama hiki hapa kwamba unaweza uka-add prompt ambayo ya kumtaka kwenye picha ile ile ambayo umeigusa kwenye kuiedit, ukamwambia kwamba aongeze kitu kingine ambacho utakitaka. Kwa mfano kama amekutengenezea picha ambayo ina kitu ambacho ukitaki au unataka kuna kitu kimemiss kati ya vitu ambavyo ulivitaka, unaweza kumwambia akuongezee pale. Kwa mfano kama hapo nimwambia aongeze show, aongeze vitu kama hivyo hapo kwamba iwe kama awe kama yuko studio, maelezo kama hayo. Sikuwa na mambo mengi sana, lakini au nataka tu nikuoneshe, unaweza kutoa kitu kizuri zaidi ya hiki ambacho mimi nakifanya hapa. Inategemea na kazi ambayo utahitaji kutengenezea katika prompt au kwenye picha yako ambayo unataka kutengeneza. Ukishamaliza, kumbuka kwamba katika picha mbili ambazo utakupa utachagua moja ndio ambayo, kwa mfano kama unataka ya kwanza unaigusa kwenye edit pale kwenye maelezo pale kwenye prompt yake unaongezea kitu juu chini yake, au unaweza kutoa kitu ambacho ukitaki ukamwambia toa hiki weka kile, akakusikiliza na akatengeneza kitu ambacho ni sawa sana vile ambavyo unahitaji. Ukishamaliza akishamaliza kugenerate ni kwamba itakuwa hapa imechelewa kidogo, hapa imechelewa kidogo, lakini ikimaliza kugenerate kama hivyo itatengeneza kitu kama hicho hapo. Afu then sasa utakuwa na option. Kwa mfano kama umeipenda au imefika kwenye vigezo ambavyo unavitaka wewe, unaweza ukatengeneza, lakini kama uitaki unaweza kuongezea pia Unaongezea maelezo kwenye prompt ya kutoa kitu kingine kipya tena. Mimi hapo nimeona kwamba hiyo tu inatosha, kwa sababu sikuwa na mambo mengi sana ya kufanya. Nitaka tu nikuoneshe namna ambavyo unaweza kutengeneza kitu kama hiki hapa. Unaweza kaedit zaidi ya mara moja, lakini pia hiyo hiyo picha unaweza kuifanyia vitu vingine vingi tofauti na ambavyo tumefanya sisi hapa. Kuna mambo mengi sana na kuonesha hapo mbele ya video ambayo unaweza kufanya na AI hapa. Lakini kumbuka huu muda, kama ni mtu ambaye hujasubscribe, hakikisha kwamba umesubscribe, itakusaidia pale ambapo tutakuwa tunapost video, kwa sababu pengine unaangalia hii video kila siku katika channel hii hapa, unaangalia video lakini hujasubscribe, unakuwa unapitwa na vitu vingi hapa. Vitu kama hivi hapo ndo waga tunapost. Kwa utakapo subscribe pale ambapo tutapost video nyingine mpya, itakuwa wewe ni mtu wa kwanza kukufikia, utapata notification na utaweza kuangalia video nyingine pia. Hapo hapa ni kwamba ukiachana kutumia prompt, AI nyingine zinahitaji tu utumie prompt za English au kwamba inahitaji tu utumie English, ambapo uki switch kwenye language nyingine, kwa mfano Kiswahili, inakuwa inazingua au inakuwa inatoa kitu ambacho sio kizuri, tofauti na ambavyo ukitumia English. Hii nimeitest kwa kutumia English na baadaye nikatumia Swahili, bado ikafanya kazi vizuri. Sasa inategemea, lakini na recommend kama unataka utoe kitu kizuri, AI nyingi zinaelewa sana lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ni vyema ukatumia English ili kutoa kitu kizuri. Hapa nimetest pia na Kiswahili nione kama itatoa kitu kizuri, aidha kitu kile kile au itatoa kitu cha namna gani. Maana kule kwenye ChatGPT nipewa prompt mbili, alinipatia prompt ya Kiswahili na prompt ya English. Mimi nilianza na ile ya English, katoa kitu kama hicho hapo juu, tukaichukua tukaedit, afu kikatoa kitu kama hicho hapo ulichokiona hapo juu. Hapa tumepaste prompt ya Kiswahili, tunataka tuone kitu kama hiki hapa ndio kimetoka. Nimebadilisha resolution nikaweka nipatie picha ambayo iko katika mfumo wa landscape mode, ndo kama hii hapo 16:9, akanipatia picha kama hiyo hapo. Sasa unaweza kaona hapa ametumia kitu kile kile kunitengenezea picha ambayo inafanania mazingira yale yale. Unaweza ukaona hivi ni vitu ambavyo havipo kwenye AI nyingi. Ukiachana kwamba picha ni realistic, iko kwenye realistic mode na bado inaonekana quality, lakini bado inaonekana kwamba picha hii hapa imetengenezwa katika mazingira ambayo yanafanana na picha ambayo iko inafanania na hiyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo hapo, kwa kama hapo nilikuwa naomba ChatGPT anipatie prompt. Hapa nitaka kuianimate, nitaka ni animate video, ni animate ile picha ifananie na ambavyo mimi nilikuwa nataka kwenye nilivyokuwa nataka, ili nikuoneshe namna ambavyo unaweza ka animate pia picha ambayo imekuwa generated hapo ikaa katika mfumo ambao ni wa video au moving picture. Sasa hivyo basi hapo unaweza kutumia pia maelezo yako, sio lazima utumie maelezo ya ChatGPT, lakini ni pia mimi nakusii kama unahitaji upate kitu kizuri, vyema ukatumia AI kutengeneza prompt, kwa sababu inatoa kitu kizuri tofauti na ambavyo ukitumia maelezo yako tu mwenyewe. Nikakopi hiyo, baadaye nikaenda kuipaste kwenye AI yangu, inakuwa inatoa kwanza kwenye kugenerate video inakuwa limited sana, inatoa generation tano za video. Kwa hiyo unaweza ukatumia nafasi zako tano kutengeneza video, aidha ni kwa kutumia picha ambayo unakuwa umeitengeneza kwa kutoa prompt. Kumbuka pia picha ambayo unakuwa una generate hapa inatoka ikiwa na sauti pia. Sasa sio lazima, sio kwamba hii ni Veo 3 lakini nafanya kazi kama kwenye Veo 3. Kama hujaangalia video kuhusiana na Veo 3, namna ambavyo nimeelekeza, namna ambavyo kuipata, namna ya kufanya kazi, nimeelekeza katika hapo video, katika video hapo. Kama unaweza kaangalia hapo juu kulia, unaweza kukutana na hiyo video kaiangalia, lakini pia unaweza ka search kwenye channel yetu pale ukaona video ambayo inahusiana na Veo 3 ukaangalia namna ya kutengeneza ikagenerate namna hiyo hapo. Inatakiwa uwe mvumilivu na usikili na usubirie mpaka pale ambapo itakuwa imemaliza, pale ambapo ukiwa unatengeneza kwenye kwa ajili ya kwenye device yako. Sasa unaweza kuitumia, kumbuka pia unaweza kuitumia kama ni kwenye simu au kwenye laptop, unaweza kuitumia hiyo hiyo na ikafanya kazi vizuri. Hapa nimwambia kwamba I animate hii video hii picha iwe katika mfumo wa video, yani aitengeneze iwe katika mfumo wa video, isibaki kuwa picha. Yani atumie hiyo picha aitengeneze iwe katika mfumo wa video. Vitu ambavyo unaweza kutumia kufanyia katika video kama hizi hapa ni vingi sana. Kwa mfano kama kuna wale watu ambao wanatunga story, madhaifu ambayo yao kwenye Veo 3 pale ambapo unakuwa unatengeneza vitu kama hivi ni kwamba Veo 3 inakupa nafasi moja tu ya wewe kuipatia prompt, lakini kwenye kuupload picture ili kutolee kitu ambacho kinafanana na picha yako ni kitu ambacho haiwezi, lakini hapa inaweza kwa sababu ni imekuwa na ndio maana nimeamua kukuletea, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaitumia, lakini katika mazingira ambayo hawataki watu wengine waijue. Sasa nimeangalia hivyo nikaona kwamba inatakiwa hii hapa ni ilete. Sasa ukishamaliza kutengeneza itakuletea kitu kama hiki hapa. Unaona inatoa kitu ambacho video ina sauti na ina sound vizuri, ndio video ambayo nilikuonyesha pale mwanzo, ndio kitu kama hichi hapa. Sasa utagusa kama unataka kuiwatch nzima, ukitaka kuidownload ni sasa utagusa kudownload au utagusa kuitizama. Unaona imetoa kitu kizuri sana tofauti na ambavyo nilikuwa nategemea mimi mwenyewe. Hapo ni kwamba ukisha animate video unaweza uka add prompt. Hapo kumbuka nimetumia prompt ya Kiswahili, hata wewe unaweza kutumia prompt ya Kiswahili au ya Kiingereza kutokana na ambavyo utawiwa mwenyewe. Lakini hapo kuna sehemu ambapo inakuonyesha kwamba video zako ukiwa umegenerate inaonekana sehemu gani. Kwenye screen ya kushoto hapo sehemu inakuonyesha kwamba video zako zakuwa ziko pale. Kwa hiyo ukigusa pale nenda kwenye video moja kwa moja na kuona unaweza kutizama video ambazo umezitengeneza na kuziedit na kuzifanyia vitu vingine. Lakini pia ukifungua katika sehemu hapa ukifungua kwenye mfano hiyo picha nilitaka nibadilishe. Kumbuka kwamba ndio picha ile ambayo niliitengeneza pale mwanzo. Kunakuwa na suggestion, lakini pia kunakuwa na suggestion ambazo ukigusa hapo kuna kidice hapo chini, ukikigusa hicho kinakupa suggestion za prompt ambazo unaweza kuzitumia kama sio mtu, kama ni mtu ambaye aidha unaifanyia majaribio au sio mtu ambaye ni mtu ambaye ni mgeni aidha kwenye mambo kama haya, unaweza kutumia dice ikakupa prompt automatically then ukagenerate ikakutolea kitu kizuri. Mimi nimemwambia kwamba badilisha mandhari yawe kama yupo kwenye picha ya Realistic Studio. Sikuwa na idea sana kubwa yani kwa ajili ya kutoa kitu kizuri sana, lakini hapa naitengeneza tu ile video niweze kukuonesha namna gani unaweza kufanya vitu kama hivi hapo kwa kutumia AI hapa. Ukisha tengeneza kitu kama, ukishamaliza kuandika prompt yako, unaandika vitu kama hivyo, utaandika kulingana ambavyo unahitaji. Mimi hapa nimehitaji tu anibadilishie tu iwe katika namna fulani fulani hivi kama hivyo, alafu baadaye ndo igenerate sasa nitolee kitu ambacho mimi nakitaka. Kwa hiyo unaweza kubadilisha, kumbuka kwamba unaweza kubadilisha picha ile ile, lakini ukatype kitu chochote ambacho unataka aidha kiongezeke au kitoke au kiboreshwe kwa kumwandikia kwenye prompt na kuweka hiyo picha. Lakini pia kuna option ya kuweka picha nyingine ambayo aidha iko kwenye storage au ni ya kwako ambayo umeipiga sehemu, ukamwelekeza kwamba fanya hivi na hivi na hivi, akakifanya kile kitu ambacho unahitaji wewe kufanya. Hii ni tofauti na AI zingine ambazo zinakuwa tumekuwa tukiziona na tumekuwa tukizitumia, hazina feature kama hii hapa. Hapo kisha generate, ita generate kwa muda ambao itakuwa imemaliza, baadaye itakutengenezea product ambayo ni nzuri, output ambayo unaweza ukaidownload na kuweza, kama itakuwa imekidhi viwango ambavyo unavihitaji, utaidownload na kuitengeneza pale, then kuitumia katika vitu vyako ambavyo unaweza. Hii kumbuka kwamba ni nzuri kwa watu ambao wanafanya content creation. Kuna vitu vingi sana vya kuifanyia vitu kama hivi hapo. Kwa mfano kama wale watu ambao wanatengeneza hadithi au kutengeneza story kwa kutumia AI, unaweza kutumia picha hizi hapa kuweza kuzifanyia animation, then baadaye ukaziweka katika channel zako au ukatengenezea watu content pale ambapo unaweza kuzitumia. Zinakuwa zinapendwa na watu wengi sana. Tumeshuhudia watu wengi sana wakiwa wamefanya vitu hivi hapa na wakienda viral sana. Sasa ukishatengeneza hapa kidogo ilikuwa slow, inategemea na mtandao wako utakuwa ki namna gani. Yes, sasa kitu kama hiki hapo.
Ilitoa picha mbili. Mimi nimemwambia kwamba anibadilishie, anitolee, ambadilishe mavazi aliyokuwa amevaa, abadilishe mavazi ambayo ni mekundu na atengeneze kama, lakini vitu vingine nimemwambia viache vile vile. Amemodify, ameweka kama vile ambavyo mimi nimemwambia. Kama unavyoweza kuona sura na kila kitu kimebaki vile vile alivyokuwa anafanania na kila kitu kimebaki kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Huu ni utofauti mkubwa sana kati ya AI hapa na AI nyingine ambazo umewahi kuziona au umewahi kuzitumia. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya kwa kutumia hii AI. Kwa mfano, unataka utengeneze kitu kutokana na kitu kingine, yaani utengeneze picha kutokana na picha nyingine ambazo umekuwa nazo. Kunakuwa kuna option kadhaa. Kwa mfano hapo kuna hiyo sehemu imeandikwa add image. Ukigusa hiyo sehemu imeandikwa add image, ukigusa hiyo sehemu imeandikwa add image utakutana na vitu vitatu. Kuna subject, kuna scene na kuna subject, kuna scene hapo kwenye na kuna style, mtindo, scenes, mandhari na subject. Subject ni kama kwa mfano kama unapiga picha mtu, yule mtu na kwa subject. Kwa mfano sasa unataka utengeneze picha ambayo inafanania na picha fulani. Sasa kuna kutumia prompt kuandika kwamba unataka subject awe wa aina gani. Sasa ndio maana nikwambia pale mwanzo unaweza kuwa na prompt yako au kawa na umetumia AI kutengeneza prompt. Tena ile prompt ukiiweka pale na kuna category chini hapo ya picha. Ukigusa category ya picha itakupeleka, utaweka upload au uta upload ile picha ambayo unaitaka ifananie na ile. Afu baadaye kwenye sehemu ya scene, scene sasa ni mandhari, unataka mandhari yao ya aina gani? Labda ni baharini, labda ni nje kwenye mazingira fulani ya kijani, labda ni uwanjani, ni utaweka either kama unataka kuweka prompt au unataka kuweka nini, utaweka prompt up, then kama ni image utaweka. Sasa namna ambavyo unaweza kuipata hii AI ni kwamba AI inaitwa Whisk. Whisk. Hii ni AI kutoka Google ambayo Google alizindua muda sio mrefu. Sasa baadaye ukishagusa hapo itakuletea link hizi hapa mbili. Kama hautaiona link itakuwa nimeweka kwenye channel yetu ya WhatsApp, utagusa channel yetu ya WhatsApp pale, au utaingia kwenye description hapo utakutana na link, afu baadaye itakupeleka moja kwa moja. Ukigusa ukifungua itakupeleka moja kwa moja kwenye hii sehemu hapa ya Whisk. Sasa ukifungua hapo kwenye ai.google.com itakupeleka kwenye labs za Google. Hapo utakutana na hiyo sehemu hapo, utagusa kwenye sehemu ya Whisk. Whisk ni sehemu ya njano hapo. Ukishagusa hapo kwenye enter tools, hapo ndo utaanza sasa ile kudai kujisajili, utajisajili kama unajisajili kwenye AI zingine kwenye sehemu nyingine, lakini I recommend sana utumie Google kwenye kujisajili kwa sababu itakuwa rahisi. Alafu baadaye sasa ndio itakupeleka kwenye uwanja wako wa kazi kama ambavyo tulivyokuwa pale. Mimi sina la ziada. Mimi naitwa Vinemax na hii hapa ni Vinemax TV. Hakikisha kwamba unatuandikia comment pale ambapo unahitaji tukutolee video mbele ya aina gani, lakini kama umependa video piga like, lakini usisahau kwamba ukisubscribe hautakaa utukose tena, kwa sababu ukisubscribe pop up pale tunapokuwa tunapost video zitakuwa zinakujia.